Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani.
Madam, shikamoo.
Marhaba.
Samahani dada yangu. Hapo unavyoniona toka jana sijala kabisa chakula. Yaani na njaa mno. Nilikuwa naomba kama kuna chakula kilibakia jana usiku, naomba nipatie nile. Na njaa mno.
Hivi wewe? Wewe wandazimu nini wewe? Eh? Hivi umezunguka nyumba zote hizo, vyumba vyote hivi hujaona umekuja kwangu hapa?
Itakuwa tu Mungu ndo ameniongoza nifike kwako. Naomba unisaidie.
Kaka, huyu ndio wachawi wenyewe nyie.
Basi nilikuwa na ombi jingine madam. Kama chakula ndani hauna, nilikuwa naomba unisaidie shilingi 200 tu. Nikachukua mandazi pale mbele.
Wataka unichukue chuma ulete? Toka hapa kwangu. Toka. Toka kwangu. Nimekwambia toka kwangu. Hivi wewe. Toka.
Madam,
We, tajua mwenyewe unaumwa. Toka. Toka. Hai. Shh. Hai. Bwana changamka wewe. Ah. Muone kwanza. Uchawi tu asubuhi asubuhi tu. Fanya haraka. Kazi kuja kwa chawi watu tu asubuhi asubuhi hapa. Muone kwanza. Ukilema upate wapi na kuja kuniletea mimi hapa? Unajua watu wamevurugwa saa hizi asubuhi asubuhi afu wewe. Kuja tena sina kukata mguu wako mwingine. Puzi wewe.
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana. Kilema ila moyo bado unaota. Nimechoka kuuliza kwa nini mimi, nimechoka kulia kimya kimya, lakini bado nainuka tena, maana kesho sijui itaniletea nini. Wanani
Cheche, vipi? Mbona kama unalia? Cheche, tatizo nini? Nieleze basi.
Sam,
Ndio.
Hii dunia sisi wengine sio yetu kabisa. Yaani hii dunia imeumbiwa watu wachache, ila sisi wengine hatuna haki ya kuishi. Mimi sijapenda kuwa hivi. Yaani mimi sijapenda kuzaliwa hivi. Ni Mungu tu mwenyewe ndo kaamua mimi niwe hivi. Mimi kama unavyojua ni mtu wa kuombaomba ndo naishi. Nimeenda kwenye nyumba moja hapa jirani, nimeenda kuomba chakula. Basi angeniambia ana chakula. Alichonifanya akanisukuma, akaniburuza. Mimi ni binadamu. Yaani sionekane dunia kama ni ya watu wachache, sisi wengine hatuna maana kwenye dunia hii. Sawa.
Lakini Cheche, mimi nishaga kukwambia kama una shida na chakula, pesa, unakuja nyumbani kwangu Cheche, mimi nakusaidia. Eh?
Sam, mimi kwako nimekuja zaidi ya mara 4 nakuja kwako. Kila nakuja nakuta mlango umefunga. Au tegemea mimi nifanyaje? Siku mbili sijala. Siku mbili mimi sijala. Mimi namshukuru Mungu tu. Mimi namshukuru Mungu kwa kila kitu.
Mimi namshukuru Mungu kwa kila jambo. Mimi sijutia alivyoniumba Mungu, lakini naamini iko siku mimi nitapata uzima tu kama watu wengine.
Hapana, usiseme hivyo. Basi sawa, twenzetu nyumbani.
Maana kesho sijui itaniletea nini. Wananiita kilema, lakini hawajui roho yangu. Maumivu yamenifanya mtamu, kilema mtamu. Ninapenda kimya kimya, natafuta mtu wa kuniona, sio miguu yangu bali moyo wangu. Je, upendo utanipata au nitaishia kulia peke yangu? Kuna mdada namwona mbali anacheka, lakini hajui maumivu yangu. Ana maisha ya kawaida.
Oa kaka. Mwanangu hapa Mwantumu kanasa. Yaani hapa ninapoongea hivi nakwambia hivi yupo geto. Yupo geto mwanangu, kafika muda so mrefu. Yaani hapa ninapoongea kashaingia ndani. Sasa si unajua kashakula vitu vyangu vingi. Mpango wangu uko pale pale, nataka aliwe mtungo leo. Njoo fanya haraka chapu. Basi poa, mimi nakusubiri. Chapu dakika 0. Alidi.
We Ayubu.
Eh.
Mbona umechelewa?
Afu muda wote bado hujavua tu.
Sasa navua nini wakati wewe haupo hapa? Toka saa 11 ulivyoniweka hapa ndani mpaka sasa saa 1 inaenda saa 2 tena hii.
Yaani mimi najua tayari maandalizi yote yako safi.
Maandalizi gani? Namwandalia nani hapa na wewe haupo?
Sasa si ushafika geto mama. Yaani hapa wewe ushafika. Yaani jiachie.
Sasa nivue nini? Kwa si ninapandisha tu hivi unaichapa mimi naondoka zangu tu hapa.
Hata kama ndo haraka haraka hivyo kweli mimi naweza nikafanya kama hivyo. Acha mambo yako bwana.
Hebu acha kuzingua bwana. Hebu njoo hapa.
Ngoja nizime taa kwanza.
Wewe. He? Uzime taa?
Nazima taa.
Mapenzi gani ya kuzima taa?
Unachoshangaa ni nini?
Bwana mwacha kuzingua. Mapenzi gani yao ya kuzima taa?
Hebu acha kuzingua bwana. Wewe unanipangia wakati upo geto hapo. Tulia bwana.
Angalia usije ukakimbia.
Tulia.
Haya zima njoo. Basi wenzako mapenzi wanafanya taratibu.
Tulia bwana. Wewe unanifundisha mapenzi?
Haya basi fanya umalize basi nataka niondoke. Baba mimi ndo nipige kelele wewe ndo unapiga kelele.
Tulia basi. Tulia bwana.
Yaani 20,000 yako inanitesa.
Sisi tulia bwana, sisi ma midfield ndo show zetu hizi. Tulia bwana. Hebu ngoja kwanza nikakojoe. Ngoja nakuja, nakuja sasa hivi.
Ukakojoe?
Nakuja sasa hivi. Tulia, naenda kukojoa basi.
Ah, nenda basi haraka basi uje.
Chapu tuna.
Yaani nishafika kwenye nani zangu, unanikatisha stimu tu. Usharudi?
Oya, mimi na stimu mbaya mimi. Eh?
Mungu wangu. We, mbona sauti sio?
Oh, unajua unazingua.
Jamani, mbona wewe tofauti wewe?
Oh, kausha.
Ah ah, nipishe mimi. Wewe.
Kausha wewe bwegeni, hebu toka baba.
Hey, nyie mna majini nini? Hebu nipishe nini?
Toka hapo.
Ngoja niwashe taa.
Wewe, usiwashe taa. Usiwashe taa.
Wewe.
Wewe bwege. Bwege. Ah, baba.
Ha! Ndile. Hadi wewe.
Shakata steam tayari. Oh, kausha mwanangu.
Ha!
Shaniharibia mudi.
Mtakuja kufa vibaya mbwa nyinyi. Mmeingia chaka zito. Wengi ushaishiwa sasa na maisha hapa nasubiria kufa tu. Na uende ukahadisie huko.
Mtu wa jasho tu, sio kwa na msingi.
Maana kesho sijui itaniletea nini. Wananiita kilema, lakini hawajui roho yangu. Maumivu yamenifanya mtamu, kilema mtamu. Ninapenda kimya kimya, natafuta.
Haya mandazi umechukua wapi rafiki yangu? Mbona yanakuwa na ladha mbaya hivi? Ni mandazi yana ladha mbaya. Tatizo wewe mvivu wa kutembea. Mama yuko pale, mama Kalunde ndo anapika mandazi mazuri. Haya sijui umeenda kuchukua wapi rafiki yangu. Na kila siku nakwambia hivi mpaka lini rafiki yangu?
Afu mwanangu, mbona unapenda kulalamika sana? Yaani unakula huku unalalamika, huku unakula huku unalalamika. Mbona unakuwa unagubu afu wewe mtoto wa kiume? Wewe unajua mimi kiasi gani hivi nimezunguka kuvitafuta hivi? Na siku ya leo unaona weekend, wapikaji wa vitafuno hamna, kimepatikana kishukuru kula. Unalalamika. Kuanzia leo utatafuta wewe kwa mama Kalunde huyo anayejua kuvikaanga hivyo vitafuno.
Au kweli lazima uambiwe, usiambiwe wewe nani babu?
Unaongea sana.
Sio kama naongea sana, vitafuno havina nani, havina ladha babu.
Acha mambo yako bwana. Bambalila nyingi nini mtoto wa kiume bwana? Sipendi mimi hizo issue zako bwana.
Sipendi vipi babu, usiambiwe wewe nani? Lazima uambiwe ukweli.
Shikamoo.
Maraba.
Samahani ndugu zangu kwa usumbufu. Mimi hapa mnavyoniona sijala toka jana usiku. Yaani hapa na njaa kweli. Nilikuwa nawaomba mnisaidie chochote kile na mimi niweze kutia mdomoni.
Yaani wewe unayemuomba msaada hapa nani? Nakuuliza tena, unayemuomba msaada hapa nani? Au alokuambia hapa ni shirika la misaada kwamba unaweza ukaja wakati wowote ukapata msaada nani? Umeona tuna kidogo chetu hiki unakuja kule.
Hapo mimi nishakwambia wewe ni mtoto wa kiume ujue. Sasa kosa lake nini? Kama unamsaidia mtu msaidie, kama huna mwambie sina. Maneno mengi ya nini?
Sikiliza babu. Hawa sio watu wa kuwasikiliza hawa. Sawa? Hii mipango tu ya upigaji. Mtu kashindikana kwa Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe ameshindwa kumsaidia. We nani umsaidie?
Bwana we.
Wa Jimmy. Rudisha basi chapati kama umeshiba, acha babu. We vipi? Huyu sio mtu wa kumsaidia huyu.
Hebu nisikilize lako. Unataka kunivunja mkono kwa sababu ya chapati? Namsaidia mshikaji. Vingapi umekula hapo? Umekula mandazi kibao. Chapati moja, chapati hii itakusaidia nini wewe? Chapati moja wewe inakusaidia nini? Yaani ukimpa huo utapungukiwa nini? Hii chapati moja. Mbona unakuwa na roho ya hiyo?
Sio kama nakuvunja mkono. Hawa kama ukiwaendekeza ukiwachekea chekea watakuja kukuua njaa. Mimi nakwambia ukweli. Huyu sana laana huyu kavunjwa kiuno na Mwenyezi Mungu.
Dago, nikwambie, huijui kesho yako. Unaiona leo tu.
Basi kaka zangu samanini, msigombane kwa sababu yangu mimi. Mimi nilikuwa naomba tu chakula. Kama imeshindikana basi.
Kwanza nisikilize. Kwenye ukaka hapo nitoe. Hapo kwenye ukaka hapo nitoe kakako huyu huku. Sawa? Potea babu.
Nilizaliwa na machozi moyoni,
Yaani nyie msione kichaka tu mnataka kujisaidia. Alafu sikiliza. Habari zako za kutoa misaada hizi zitakuja kugharimu. Mtu kashindikana kwa Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe hamtaki, kamvunja kiuno. We nani atakumsaidia mwanadamu? Unabishana na Mungu? Sije kuja kuvunja miguu. Nakwambia ukweli mimi. Yuno kaa gari imekata center bolt babu. We vipi babu?
gizani, wananitenga, mwili ni dhaifu lakini roho inapigana.
Msione kichaka mnataka kunywa. Ondoka hapo.
Kilema,
Nikwambie kitu Dago. Siku nyingine usimdhihaki mtu hivyo. Yaani kama huna mwambie sina. Nilicho nacho hiki kinatutosha sisi. Basi. Yaani simple tu. Yaani ni kumwambia maneno makali kama hayo.
Vipi babu, hawa sio watu wa kuwachekea chekea, ukiwachekea wanakufilisi. Mimi nakwambia wanakuua njaa. Nakwambia ukweli wanakuua njaa. Na hizi chapati zinamaliza mimi, si utakozigawa wewe.
moyo bado unaota. Nimechoka kuuliza kwa nini mimi, nimechoka kulia kimya kimya, lakini bado nainuka tena.
Maana kesho sijui itaniletea nini. Wananiita kilema, lakini hawajui roho yangu. Maumivu yamenifanya mtamu, kilema mtamu. Ninapenda kimya kimya, natafuta mtu wa kuniona, sio miguu yangu bali moyo wangu. Je, upendo utanipata au nitaishia kulia peke yangu?
Kunywa maji. Kunywa tena. Unaonekana una mawazo sana, alafu unakula chakula. Lazima tu paliwe, sio vizuri. Alafu pia usipende kula bila maji.
Nashukuru dada yangu. Chukua maji yako.
Usijali kakaangu, haya maji ni ya kwako. Ukimaliza kula chakula utakunywa.
Asante.
Kilema, Kilema, Kilema mtamu, Kilema, Kilema, Kilema mtamu, Kilema, Kilema, jina linauma yoyo. Niliona dunia inanipita, maneno yakawa mazito kama mawe, lakini jina likabaki moja, Kilema mtamu linaniita. Kilema, Kilema, Kilema mtamu. Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea.
Mama yangu. Kashamgonga mshikaji kilema yule. Ah!
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezi.
Samahani? Kumbe wewe nikajua ninamuomba samahani mtu wa maana, kumbe wewe omba omba. Yaani ningejua kama ni wewe hata samahani yangu nisingekuomba. Muangalie kule na ukilema wake. Hebu toka hapa nisije nikakuzaa mimi. Puh, ondoka huko. Usimtazame na mimacho yako hiyo, ondoka. Muone kule.
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani.
Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana. Kilema, ila moyo bado unaota. Nimechoka kuuliza kwa nini mimi, nimechoka kulia.
Mama Koka. Mama Koka.
Mwangu vipi?
Nahitaji hela yangu. Nataka niende nikaangalie mpira humo ndani, nimeangalia hela yangu siioni.
Sasa mimi najuaje kuhusu hela jamani?
Sasa kama wewe hujui na humu tunaishi watatu, nani atakuwa kachukua?
Ningeangalia vizuri tu, labda hiyo sehemu uliyoweka itakuwepo tu.
Mama Koka, hadi nakufuata wewe huko nje. Nimetafuta kila sehemu, sijaiona. Ndio maana nakufuata wewe huku. Mbona unielewi sasa hapo?
Mume wangu mimi sijui chochote kuhusu hela.
Ah. Kama wewe hujui, basi mwanao Koka atakuwa anahusika. Kaibeba hela yangu kaenda kuhangaika nayo huko.
Mume wangu, Koka anahusika vipi na upotevu wa pesa yako?
Kwa hiyo unamtetea. Yaani wewe unadiriki kumtetea mwanao. Kwa hiyo mwanao anapofanya maovu wewe unamtetea. Nilikuwepo na wasiwasi sana na huyu mtoto. Huenda hata babake uliozaa naye mtoto ni jambazi.
Usinitukane.
Babe. Mbona umeniambia nipaki gari pembeni? Kuna nini?
Kuna kitu nahitaji kuongea na wewe na kina umuhimu sana.
Sawa, hicho kitu kina umuhimu. Kwani kuna ulazima gani wa kupaki pembeni? Si tunaweza tukaongea huku tunaendesha.
Hapana. Ni vyema tuongelee hapa, kwa sababu itakuwa vizuri sana.
Niambie, ni kitu gani?
Nilikuwa nataka kuongea kwamba maana sielewi mahusiano yetu yanahusiana na nini.
Yaani upo kwenye mahusiano ambayo uelewi yanaenda vipi? Na maana wewe hujui kama wewe ni mpenzi wangu na mimi ni mpenzi wako. Eh? Na tuna ndoto za kuja kuwa mke na mume hapo baadaye. Mbona kila kitu kiko wazi?
Unitolee mahari, si ndio? Nakulisha, nakuvisha, nakulipia kodi. Kila kitu unachokifanya wewe ni juu yangu mimi. Unanitolea vipi mahari?
Lakini mpenzi, si unanihudumia kwenye kipindi hichi ambacho mimi sina kazi. Alafu kuna mchongo na usikilizia. Ukitiki tu mimi naenda kukutolea mahari wewe na kuoa na kuwa mke wangu. Eh, mpenzi.
Mchongo. Kila siku unavumiliaga mchongo, kila siku. Alafu ananiambia eti nataka nikuoe. Hivi wewe ndio unayenioa mimi au mimi ndio ninayekuoa wewe?
Sasa ukisema hivyo unanikosea, unanitoleaje mahari? Nimekwambia kuna mchongo na usikilizia. After hapo mimi nitakutolea mahari.
Hapana.
Sasa mpenzi, ukisema hivyo unakosea. Kwani kuna mwingine ambaye umempata ambaye sasa hivi anakusumbua au? Ndio maana unataka uniache mimi.
Yaani sio naelekea kwenye kuacha. Sio, unaelewa? Mimi na wewe naomba tuishie hapa.
Usinitukane. Tafadhali nakuomba. Usitaki kunikumbusha mambo yote yaliyopita. Tafadhali nakuomba.
Na kutukania na kuambia ukweli. Toto lenyewe limekaa liko juu juu, walu walu walu, halieleweki. Sasa nasema hivi, kama hela yangu haijapatikana humu ndani, nikitoka nikirudi sitaki kuona simbilisi yoyote humu ndani zaidi ya wewe. Unanielewa eh? Maana kila ninachokizungumza naona umekuwa kama kichwa boksi, ukielewi ninachokisema. Mwanao anafanya vitu unajifanya unamtetea. Sasa yule mimi sio damu yangu na wala sina faida naye.
Baba Koka, 500 inakufanya unaongea maneno yote hayo. Yote hayo. Umefika mbali sana. Sana. Kwa ajili ya 500.
Nasema hivi, ninavyotoka
Baba Koka, ni nini hicho jamani?
Umeona?
Sasa ukisema uniache, unafikiri nitapata wapi mwanamke ambaye atanizoea mimi? Atanivumilia madhaifu yangu kama wewe ulivyokuwa unanivumilia? Usifanye hivyo bwana.
Samani ya nini tena? Mimi na wewe naomba tuishie hapa sasa hivi. Kila mtu ashike njia yake.
Kweli lakini mimi nishakuzoea wewe. Na kama hivi nishazoea kutembea na gari, maskani naingia na gari. Afu nataka uniache. Hii si sawa. Usifanye hivyo.
Mimi siwezi kuendelea na wewe. Kwa ninachokuomba, shuka tu kwenye gari yangu.
Sasa ukisema hivyo unakosea. Sasa unataka unishushe mbele za watu kama hivi. Hii ni fedhea kwangu. Basi twende mpaka nyumbani ukanishushe nyumbani. Usiniache hapa mpenzi.
Naona ninavyoongea kwa maneno hunielewi eh? Sasa nifanye vitendo ndio utanielewa.
Nakwambia huyu mwanao mwizi unanibishia. Wewe umeiba hela yangu.
Baba sio mwizi.
Nani babako? Toka lini mimi nikawa babako? Tena ukome. Siwezi nikawa na kitoto kijambalika, kijambazi, kijingajinga kama wewe. Wewe mwenyewe nakuangalia hiyo sura yako na kuona kama kaya. Yaani uko waru waru umekaa kiwiziwizi. Sikilizeni, ninatoka hapa nikirudi naitaka hela yangu. Washenzi nyinyi. Shubamiti.
Mimi. Sifikia huko.
Mimi siwezi nika, yani mimi niwe na mtoto kama huyu. Unaniita kabisa baba koka. Wewe. Wewe mtoto wewe. Shubamiti.
Hebu niambie ukweli, ulichukua hela baba?
Sijachukua, mimi nienda kucheza migogoro nikawapuna nikapata hela.
Mwanangu. Sema ukweli mwanangu, hebu angalia hizi situation anazopitia mama yako eh?
Kweli.
Sema kweli baba.
Kweli mama.
Nyamaza basi. Basi mwanangu, usilie sawa? Haya, nenda kaoge baba, umsikie.
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana. Kilema, ila moyo bado unaota. Nimechoka kuuliza kwa nini mimi, nimechoka kulia kimya kimya, lakini bado nainuka tena, maana kesho sijui itaniletea nini. Wananiita kilema, lakini hawajui roho yangu maumivu ya
Mpenzi, mbona niache hapa? Usiniache hapa bwana. Aibu hii. Eh? Nisamehe.
Haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana. Kilema, ila moyo bado unaota. Nimechoka kuuliza kwa nini mimi, nimechoka kulia kimya kimya, lakini bado nainuka tena, maana kesho sijui itaniletea nini. Wananiita kilema, lakini hawajui roho yangu maumivu.
Mama yangu. Kashamgonga mshikaji kilema yule. Ah!
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo.
Wewe. Ah! I say, pole sana, I say, pole sana. Pole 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 ndugu yangu.
Asante.
Ah! Amenipita mimi pale kwa spidi. Na nilimwambia wewe, angalia kuwa makini barabarani. Lakini spidi amekugonga.
Asante.
Na ulikuwa pembeni kabisa, yani mpumbavu yule.
Naomba magongo yangu.
Hawa dereva wa bodaboda sijui wana shida gani hawa. Hebu ona sasa. Ona sasa.
Naomba niinue.
Jitahidi. Pole sana, pole sana. Asante. Taratibu, taratibu, taratibu. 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 I see. Pole sana see. Pole bwana. Pole, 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 pole.
Asante kaka. Asante.
Kilema, Kilema, Kilema mtamu, Kilema, Kilema, Kilema mtamu, Kilema, Kilema, jina linauma yoyo.
Hivi umetoka chumbani, umeniacha mimi mule, hujaniandalia hata nguo. Unakuja hapa una kazi kujiliza. Unajiliza nini sasa? Kinachokuliza wewe ni nini?
Mume wangu, na siku ya pili sijamuona mwanangu. Afu kumbuka mimi ni mama. Mimi ni mama. Mwanangu simuoni, ninakula, ninalala vizuri, ninaishi sehemu nzuri, lakini sijui mwanangu yuko wapi. Hivi unaweza ukahisi maumivu ninayopitia mimi? Hebu kuona huruma mume wangu.
Ni kweli wewe ni mama na yule ni mwanao na sio mwanangu mimi. Alafu kupendeza kwangu mimi hakuhusiani kabisa na huyo mwanao. Alafu mimi jambo langu haujawahi hata kulitolea machozi kama unavyoyatoa sasa hivi.
Na unaweza kwenda peke yako?
Niko sawa.
Sawa. Jitahidi.
Mungu akubariki.
Sawa. Hebu jitahidi, jitahidi.
Nashukuru.
Haya.
Mungu akubariki.
Amina, amina, amina. Pole sana ise. Nimemuona yule bodaboda anavyopushi kabisa namuona. Taratibu bwana.
Asante.
Taratibu kama unaweza kwenda.
Niliona dunia inanipita, maneno yakawa mazito kama mawe, lakini jina likabaki moja, Kilema mtamu linaniita. Kilema, Kilema, Kilema mtamu. Huzuni unacheza moyoni, lakini jina halifi.
Kila hatua ina maumivu, kila machozi.
Unaona hii picha hii? Huyu ni mwanao wewe. Nilitamani katika hii nyumba kila sehemu itapakae picha ya mwanangu, lakini cha ajabu zinakaa picha ya mwanao hapa, basi hata ingekuwepo pembeni tu picha ya mwanangu hamna. Unakaa unajiliza eti oh, mimi mwanangu. Huyo ni mwanao wewe na sio mwanangu mimi, na mimi sina hata chembe ya upendo kwa mwanao na wala sina uchungu naye. Hivyo nikitoka nikimkuta nitamwambia aje, lakini siwezi hata kidogo nikajisumbua eti nimtafute. Sina hata vina saba vya huyo mwanao. Sijui unanielewa?
Lakini mume wangu, nakuomba nisaidie mimi tu. Naomba tutoke wote tukamtafute mtoto babangu, nakuomba. Nakuomba.
Mimi sina uchungu na huyo mwanao. Siwezi nikatoa miguu yangu hapa eti niache mambo yangu ya msingi kisa huyo kifurugobe wako.
Kama una uchungu, nyanyua hiyo miguu yako, nenda kamtafute mwenyewe na sio mimi. Nina mambo mengi sana ya kufanya ya msingi na sio kutafuta vitu visivyoeleweka. Kazi tu kunijazia choo humu ndani. Nisikilize, ninahitaji unizalie mtoto na mimi niitwe baba. Unanielewa? Unanielewa kabisa? Hili liweke kwenye akili. Siwezi kila siku naitwa Baba Koka na wakati mtoto sio wangu. Baba yake huko ana relax. Mimi na kazi tu kulea mitumbo isiyo hata na maana. Wewe nataka unizalie mtoto. Beba mimba. Kazi kubeba tu vitu visivyoeleweka. Hili liweke kwenye akili. Siwezi kila siku naitwa Baba Koka na wakati mtoto sio wangu. Baba yake huko ana relax. Mimi na kazi tu kulea mitumbo isiyo hata na maana. Wewe nataka unizalie mtoto. Beba mimba. Kazi kubeba tu vitu visivyoeleweka.
Cheche, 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 inachoma moyoni. Cheche, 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 inachoma moyoni.
Ya, ushafika babu? Bora maana mimi ndo natoka hiyo. Mko naanza hapa mlango nafanyaje? Kama kuficha funguo sasa. Fresh. Ndo natoka mlango. Mimi ndo natoka hivyo. Babu. Vipi kwani?
Jimmy nini lakini? Ina maana wewe huwezi kwenda mpaka unipige mabega? Mimi nimekushikia miguu. Jimmy. Acha habari zako bwana. Kama unaenda nenda babu.
Sasa unaongea umekaa kimya kama vile unisikii. Shida nini?
Na hiyo shati yangu vipi?
Vipi vipi yani?
Shati yangu vipi na kuuliza? Tushakiana mipaka, kila mtu avae nguo zake. Sasa kivipi leo unavaa nguo yangu?
Ah. Kwa babu ndio umeamua kunizalilisha au sio? Yaani mbele za watu hivi ndio unaongea maneno ya kuhusu kuvaliana, mimi nimevaa shati lako.
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana. Kilema ila moyo bado unaota. Nimechoka kuuliza kwa nini mimi, nimechoka kulia kimya kimya, lakini bado nainuka tena, maana kesho sijui itaniletea nini. Wananiita kilema, lakini hawajui roho yangu, maumivu yamenifa.
Baba, umefika saa ngapi?
Muda sio mrefu mamangu. Nimefika nikawa nimekaa hapa nikasema nisikusumbue.
Mbona uko hivyo, una shida?
Ni kweli mamangu.
Kwani wewe mara ngapi unavaa nguo zangu? Nishaye kukusema mimi? Nikiongea kuhusu nguo, tuko ndani, lakini sio nje kama hivi.
Jimmy, usitake hasira zangu nimalizie kwako. Nimesema kavue shati yangu. Kinyume na hapo maelewano yatakuwa hamna hapa. Na tutavurugana, hakuna mtu akuamlia hapa. Hii mikono usione kama nimekaa mzembe, hii mikono inatoka babu. Nakwambia ukweli, hii mikono inatoka, nitakuumiza Jimmy. Oho.
Sasa babu, wewe umevurugwa na nani alafu niletee mimi hasira zako? Wewe umevurugwa na nani?
Shemeji yako huyo.
Aha. Aha. Shemeji yangu. Kafanyaje? Najua limekukuta. Yaani hapo alikwepeki. Umefumaniwa.
Yaani hiyo ndio shida yako Jimmy. Hujadisiwa kilichotokea tayari ushamtoa mtu maneno mdomoni unaongea ya kwako. Ilikuwaje? Iko hivi. Mimi nilikuwa nimelala huko ndani. Unaona? Simu ikaita. Kupokea shemeji yako. Oh, sijui kuna sehemu nataka twende. Nikasema basi poa. Fika mpaka pale kwenye mchuma. Fika njiani akasema paki pembeni. Nikapaki fresh au vipi? Nikamuuliza kuna nini? Unaona? Akasema sijui tuko kwenye mahusiano mwaka wa 3 sasa. Ila sijui hayo mahusiano yanahusiana na nini. Nikamwambia kipi usichokijua wewe?
Niambie mwanangu, una shida gani?
Unajua hii dunia mamangu, dunia sio mbaya, ila watu ambao wako juu ya dunia ndio wabaya. Kiukweli sasa hivi watu wana roho mbaya sana, roho zao zimejaa ukatili kweli kweli. Nilikuwa katika mizunguko yangu napita pita barabarani, nikasema hebu nisimame kidogo pembezoni mwa barabara, sijui bodaboda alitokea wapi. Mamangu kanizoa mzima mzima, kanikanyaga teke. Mimi kule kwenye majani, bahati nzuri tu akatokea mpita njia mmoja, ndo akaja kunisaidia na kuninua. Sijui mimi nimemkosea nini Mungu. Yaani kila hatua yangu imekuwa na maumivu. Safari yangu ngumu sana mama. Safari yangu ngumu sana. Ngumu sana safari yangu.
Pole baba.
Wewe ni mpenzi wangu, mimi ni mpenzi wako, na baada ya muda fulani mimi na wewe tunaoana. Kwani shida iko wapi? Unaona? Sijui hayo mahusiano kuanzia leo yafe. Nikamwambia nini sasa? Si nikachukulia masiara. Mara oh, toka ndani ya gari. Nikamwambia mimi ndani ya gari mimi sitoki. Sasa mimi pale nikawa nimeshangaa. Unaona? Sijakaa sana, mara akaniambia toka nje ya gari. Sasa mimi nikachukulia masiara nikamwambia mimi humu ndani ya gari sitoki. Sasa katoka nje rafiki yangu kafungua mlango kanivuta kanitupia nje mbele za watu rafiki yangu. Anasema mimi na yeye basi. Sasa wewe unaona inaingia akilini hiyo rafiki yangu. Kirahisi rahisi tu.
Shemeji yangu huyu unayemjua mimi.
Ndio hivyo.
Sipati picha ise. Yaani kama vile naangalia movie alafu movie yenyewe Sterling Sensilia.
Asante mamangu. Asante sana.
Hii dunia kuna binadamu wengine wabaya na kuna wengine wazuri. Sio kama binadamu wote ndio wabaya. Na Waswahili wanasema bora ukutane na mdudu kuliko kukutana na binadamu. Kwa hali yako hiyo ya kutembea na magongo, yani mtu bado tena anaendelea kukupushi na anakutupa na anakutelekeza. I say.
Pole sana mwanangu. Pole sana baba.
Asante. Asante sana mama. Basi sawa mama, mimi naomba nipumzike hapa. Nikipata nguvu nitaondoka.
Basi sawa. Ngoja nikakutafutie dawa, upunguze maumivu.
Sawa mama.
Achana na huo mchezo.
Kuona nicheka?
Sikucheki.
Unaungana naye?
Hamna. Siungani naye. Naijua hiyo. Mjomba inaumaga hiyo. Inachomaga penyewe. Unakataliwa hadharani. Ah! Ai bwana hii. Mjomba ulikuwa unavimba mtaani. Wewe ndio kidume. Ai!
Aende tutapata mwingine, kwani nini?
Wapi tena? Utampata wapi? Lile lilikuwa zari tu la metali limetokea, kashapata mwenzie baba. Wanapishanisha magari, tuchukua hili, chukua hili. Wewe utampa nini babu? Kila kitu akugharimikie wewe. Wewe vipi babu? Hilo lishaenda, achana nalo, unawaza nini? Njoo mtaani huko. Kaswende, UTI, gono, zimuumu. Unaumwa leo kesho mzima. Goma chapa ilale. Namwaza yule. Si tushazoea hapo umwa hayana gharama babu.
Sasa Jimmy sikiliza. Wewe unanicheka mimi. Sasa kwa taarifa yako iko hivi. Simba hata akonde vipi, hawezi kuwa kama paka.
Subutu.
Mama Koka, yaani umenikimbia chumbani, nikajua huko sebleni. Sebleni nakuja haupo. Kumbe mwenzangu umekaa huku nyuma, una kazi ya kujiliza. Basi ungekuwa unalia na jambo la maana, unalia kwa sababu ya huyo mtoto wako ambao hata maana hana. Sikiliza, sasa hivi ni wakati wa kunitafutia mimi. Nimechoka kuitwa Baba Koka. Sasa hivi nataka na mimi niitwe jina la mwanangu, sio Baba Koka. Unanielewa eh? Tunaelewana? Hayo machozi unayelia hapa, njoo chumbani unililie vizuri ili mimi niweze kupata mtoto. Yaani uweze kubeba mimba. Ingekuwa machozi unayotoa hapo ndo mimba, basi ingekuwa vizuri sana. Nyanyuka hapo, njoo ndani unililie vizuri, hatimaye ubebe mimba. Sasa hivi nataka uje ndani.
Nakuja.
Mimi naomba tu unipe muda. Nitakujibu.
Abi, which time do you want? Na unachunguza kitu gani? Tambua kwamba mimi nakupenda sana. I really love you very much. So you have to make your own decision. Nakupenda sana.
Mimi bado sijakujua. Nahitaji nipe muda niweze kukufahamu vizuri. Siwezi kukurupuka tu kukujibu kwa haraka. Please.
Let me say something. Unajua Abi, ni wanaume wachache sana ambao wanaweza kasacrifice kumpenda mtu kwa dhati. Like me. That's why I'm telling you the truth from my heart. Kwamba mimi nakupenda. Nahitaji nikuoe. Tuishi pamoja. Mimi sitaki kukuchezea. I'm educated man. Please, Just accept.
Sawa, lakini mimi nilikuwa naomba muda niweze kuongea na wazazi wangu, kwa sababu sitaweza kufanya peke yangu na sitaweza kuconfirm peke yangu.
Abi, listen me very carefully. If you make your own decision to agree about this marriage, I hope you will be very happy and joyful. Na tambua kwamba gunia likiwa tupu haliwezi kusimama kamwe, lakini likiwa na kitu lazima lisimame.
Raha mpaka kumwagika, naona raha mpaka kudondoka. La, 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 la.
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana. Kilema, ila moyo bado unaota. Nimechoka kuuliza kwa nini mimi, nimechoka kulia kimya kimya, lakini bado nainuka tena, maana kesho sijui itaniletea nini. Wananiita kilema, lakini hawajui roho yangu. Maumivu yamenifanya mtamu, kilema mtamu, ninapenda kimya kimya. Natafuta mtu wa kuniona, sio miguu yangu bali moyo wangu. Je, upendo utanipata au nitaishia kulia peke yangu? Kuna mdada namwona mbali, anacheka lakini hajui maumivu yangu. Ana maisha ya kawaida, mimi ni kivuli kinachopita tu. Nampenda bila kusema, naogopa maneno yataniua. Je, ataniona kama binadamu au kama kosa la maisha? Nina ndoto chache tu, kupendwa bila huruma, kukumbatiwa bila kuulizwa kwa nini iko hivi. Wanani
Ya, kaka samani.
Ndio kaka,
Yule dada umempeleka wapi?
nimemshusha pale mbele kona pale.
Nirudie tena kusema samani tena nyingine. Nilikuwa naomba mimi unipeleke hapo ulipomshusha huyo dada.
Sawa, lakini hela ipo blaza, au sie tukafika kule yakawa mambo mengi tena.
Kwanza haya magongo yenyewe.
nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha.
Sawa, lakini hela ipo blaza, au sie tukafika kule yakawa mambo mengi tena.
Yaani kuhusu hela ondoa shaka. Ukinifikisha tu pale kila kitu kinaenda sawa.
Jua huu ni muda wa kuforce, lakini mwanangu ndo muda mwenyewe, sio kwamba tufike tena mambo yawe mengi.
Hamna kakaangu, kuhusu hela hata usijali. Wewe nipeleke tu.
Basi poa, tuondoke bra.
Na geuza pikipiki twende.
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana. Kilema, ila moyo bado unaota. Nimechoka kuuliza kwa nini mimi,
Tumefika kaka.
Ah, tumefika eh?
Mm.
Haya bana. Asante. Kumbe ndo hapa.
Mm.
Asante sana, umenileta kwa utulivu mzuri kweli kweli.
Ndio.
Asante. Ngoja nikupe buku lako sawa?
Ndio kaka.
Malipo muhimu eh?
Mm.
Hii hapa.
Basi poa, nashukuru.
Asante. Ah, wewe nenda.
kuuliza kwa nini mimi. Nimechoka kulia kimya kimya, lakini bado nainuka tena, maana kesho sijui itaniletea nini. Wananiita kilema.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Habari yako? Samahani. Nimekuletea bahasha yako hii.
Bahasha yangu?
Ndio.
Ya, ni kwangu. Umetoa wapi?
Nimeokota barabarani. Uliangusha ukiwa na bodaboda. Basi nikaiokota. Nikasema nakupata vipi, ila bahati nzuri bodaboda ile kwa amekubeba akawa amerejea. Nikampiga mkono nikamwambia nileta ambapo ulipo wewe.
Asante sana.
Nashukuru. Uwe na siku njema.
Mwenyezi Mungu akubariki. Samahani.
Mama Koka.
Ndiyo mama.
Shida nini mwanangu? Mbona uso wako hauna nuru? Na saa hizi jioni hii kulikoni?
Yaani kiukweli mamangu, nina mengi sana kichwani kwangu na kwenye maisha yangu. Ndio maana nimeamua nikimbilie kwako mama. Mama, na changamoto nyingi sana kwenye familia yangu mamangu. Mume wangu ananinyanyasa sana. Mume wangu ananitesa sana kupitia mwanangu. Mama, unajua changamoto nilizokuwa nazo mimi. Sikupenda kuwa hivi mpaka leo. Mwanangu Koka hayupo nyumbani, lakini mume wangu hajali chochote. Yeye anachohitaji tu na yeye apate mtoto wake. Nikijaribu kumwelezea hajali chochote. Yaani kiufupi hana anachojali mama wangu. Anaforce kufanya vitu ambavyo mimi anaona kabisa yani siwezi, lakini ananilazimisha nifanye. Mama, nashindwa. Yaani akili yangu imefika mwisho. Siwezi mama wangu, mimi naona bora tu nirudi nyumbani.
Mimi naomba nirudi nyumbani mama, nimeshindwa. Siwezi, ile ndoa imenishinda mama wangu. Yaani nilijua nitapata nafuu huku, lakini nakutana na balaa. Siwezi mama.
Hapana mwanangu.
Subiri kidogo. Jordan. Jordan. Naomba niletee pochi yangu.
Yeah.
Samani, chukua hapa itakusaidia kwa ajili ya maji, nauli.
Nashukuru, mimi nimefanya wema tu kama binadamu anaweza kumsaidia binadamu mwenzie. Kwa nashukuru sana dadangu.
Hapana bana. Ni pesa ndogo sana lakini itakusaidia kwa sababu kama umeweza kuja kwa bodaboda, inaweza kukurudisha pia.
Nashukuru sana. Asanteni, asanteni sana.
Pokea brother, itakusaidia.
Nimesikia unaitwa Jordan.
Ndio.
Nashukuru sana. Una huruma. Kwani na siku njema eh?
Na kwako pia.
Kwako pia.
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka wana.
Siwezi kukushauri urudi nyumbani. Naomba ukatulie kwenye ndoa yako. Katulie kabisa kwenye ndoa yako.
Mama, nashindwa mama wangu, nashindwa.
Kila mtu ana changamoto zake katika maisha hapa duniani. Usione watu tu wanapita njiani huko wamependeza nini, ukaona labda wana raha sana. Kila mtu ana changamoto zake. Hizo za kwako mwanangu pengine zikawa ndogo kuliko hata za wenzio. Na kuhusu Koka, tutamtafuta atapatikana. Rudi tu kwenye ndoa yako. Hizo ni changamoto tu za kimaisha. Tumuombe Mungu nawe utapata wa kwako. Kama ni mtoto tu utapata wa kwako mwanangu. Na ndoa yako itakaa kwenye amani.
Sawa mama, nimekuelewa lakini naomba msaada wako mama. Wewe ni mama yangu ambaye najua unaweza ukafanya kitu ambacho mimi kinaweza kikanisaidia. Nakuomba mama. Mimi nimekuelewa sana sana. Nitajitahidi pale ninapoweza mama. Ila nahitaji msaada wako sana.
Tuko pamoja mwanangu. Sitokuacha. Mimi na wewe nitakuwa bega kwa bega.
Asante mama.
Machozi mwanangu, acha kulia. Haya yataisha.
Asante mama.
Yataisha kabisa na utakuwa kwenye amani. Lakini sio nikushauri uache ndoa yako uje hapa kwangu, hapana. Hizo ni changamoto tu ndogo, zitaisha. Katulie kwenye ndoa yako. Kuwa na amani.
Nilizaliwa bila hiari, katikati ya machozi na giza. Nilijifunza kutabasamu wakati moyo unavuja damu. Usiku ni rafiki yangu, machozi ni siri yangu. Hakuna jua.
Abi, yule kiwete unajuana naye?
Hicho ndicho kilichokuleta.
Hata hivyo sio muhimu sana. Mimi kilichonileta hapa, Abi, siku hizi nikikupigia simu yangu ushiki, SMS haujibu. Shida ni nini? Basi kama kuna sehemu nimekukosea, hebu tujaribu kuliweka sawa hili jambo.
Hivi wewe huwa unaangania nini kwangu? Kwani umekosa mwanamke mwingine? Lazima uwe na mimi? Yaani mpaka najuta kwa nini nilikosea njia nikawa na wewe.
Kila maumivu nayameza kimya. Nililia kimoyo moyo, nikamuomba Mungu pole pole,
Abi. Abi.
niokoe kwenye giza hili, nisahau haya maisha ya jana. E, maisha kwa nini yanauma hivi? Kila nikijaribu nasukumwa chini, nabeba mzigo usio wangu, lakini bado nasimama kwa nguvu ya machozi. Hey, dunia hunioni, lakini maumivu yananiona. Nacheka mbele ya watu, lakini moyoni nalala na kilio.
Amanda. Please.
Ni wewe tena.
Yeah, no mimi.
Hivi wewe kaka una matatizo gani?
Amanda. Hivi yani yote kwa sababu jinsi gani nakupenda, na ndio maana kila ninapokuona yani lazima tu moyo wangu kwa ajili yako.
Unanipigia kelele toka kule. Amanda, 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 Amanda. Ili kila mtu ajue jina langu hapa. Kuna mtu ambaye ajui mimi naitwa Amanda au mtaa? Sikiliza wewe nikwambie. Nishakwambia mara nyingi. Wewe sio type yangu. Sijui unanielewa. Hivi ukijitazama una hadhi ya kuwa na mimi?
Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Kila siku tunaongea jambo moja. Hebu jaribu kuziheshimu hisia zangu basi Amanda. Nakupenda. Aishua, nakupenda kweli. Hebu nipe nafasi hiyo basi.
Nicheke Amanda. Unahisia pia watu tunaangalia pesa. Sijui unaelewa wewe? Yaani nahitaji mwanaume mwenye pesa, mwanaume ambaye anaweza kunipa chochote ninachokitaka. Hivi hivyo ulivyo. Nikikwambia 100,000 unaweza kunipa wewe?
Nimesharogwa dhahiri nasema na mganga wake halazi.
Unapenda movie eh?
Ya, napenda.
Lazima tupende vya kwetu bwana.
Ya, upo sahihi.
Sio unaangalia movie. Kuna movie moja niliangalia, mtu anazuia treni kwa teke.
We muongo.
Ah, nilichoka.
Inaitwaje?
Ah, siri yangu hiyo.
Mapenzi yako narudi utoto, huyo mganga wako wewe. Oh baby, mama we ni chungu cha moto, hadi wanashindwa kukopoa. Raha mpaka kumwagika.
Amanda, mimi ni mwanaume mchakarikaji. Napambana kwa ajili ya maisha. Usinidharau hivyo.
Sea nimefall in love, sina ujanja.
Ukome siku nyingine ukiniona napita hapa kuniitaita, nitakuta jambo. Tafuta wa type yako.
Amanda. Dakika moja tu, dakika moja tu ya kunisikiliza. Nakuomba Amanda.
Niache mkono.
Mbona unanifanyia hivi?
Niache mkono. Sikiliza we kaka, nitakupigia kelele za unanibaka hapa, taa mzima utajaa hapa.
Please.
Sea nimefall in love, sina ujanja tena. Karibu yangu mimi sina tena wa kumsogeza, na ukiwa mbali nami na wewe seka. Naogopa sijeenda ukaondoka ukauacha moyo wangu nalia. Maumivu ya mapenzi yanatesa, unaweza ukapotea kabisa. Licha ya mapenzi yangu, upendo wangu kwako.
Why are you wondering?
What's wrong with you?
Kwa nini umekuja bila taarifa?
Tatizo liko wapi?
Lakini niko na wazazi wangu.
Listen, today I have a big surprise for you.
Just imagine unakutana na babangu au mamangu hapa inakuwaje?
Mimi najiamini sana kwa sababu najiheshimu. I just respect myself. That's why I don't have any worry about it. So, nahitaji ukajiandae nikutoe out. Nataka leo enjoy, okay? Kwa sababu mimi nakupenda.
Okay.
Calm down.
Na marijani meokoka niko Sayuni. Oh baby.
Ayubu vipi tena kakaangu?
Ah, fresh bwana sister.
Naona vidonda mwili mzima utafikiri fenesi bovu.
Ah, wewe acha tu bwana. Si unajua tena harakati za kiume.
Ah, kwa ninavyokujua ushalikulupua jambo wewe.
Hamna bwana, jana unajua nimetoka katika mtaa wakati pale. Niko narudi zangu mahomu, unaona? Sasa katika kutoka hivi kumaliza chocho hivi nakuta wauni wametulia. Mara oh, toa ulichonacho, toa ulichonacho. Sasa unajua tena mimi mwenyewe sio mnyonge. Toa ulichonacho kirahisi hivi. Nikaanza kuzinguana nao, akachukua pochi ndoka mzozo mzozo mzozo, mwisho wa siku ndo kama hivi yani.
Jamani, pole sana Ayubu jamani.
Poa bwana, mimi nipo bwana sister.
Sawa, mimi naelekea magengeni kidogo, maana unajua mida hii tena.
Au vipi? Fresh bwana, shukuru.
Ah, sawa.
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia, kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani.
We kibaka, mbuzi malaria, laana mtu uliyeshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Afadhali leo hii nimekuona. Yaani toka nianze kukuona katika maisha yangu umekuwa ni mikosi, nuksi. Mambo yangu hayaendi kwa ajili yako. Hivi unaweza kuniambia siku ile ulifuata nini kwa demu wangu?
Mimi sijakuelewa brother. Mpenzi wako nani huyo?
Nakuuliza tena. Unaweza kuniambia ulifuata nini kwa Abi?
Mimi kwa Abi nilipeleka bahasha yake tulidondosha. Nilipeleka kama raia mwema tu.
Yaani ni barua gani ya thamani unaweza kumpelekea Abi wewe? Barua gani ya thamani unaweza kumpelekea Abi? Eh?
Samahani kakaangu.
Sikiliza. Sihitaji uniite kaka yako. Na kadiri unavyozidi kukaa katika njia zangu, ndivyo unavyozidi kulisogelea kaburi lako. Sawa? Sasa sikiliza. Mungu sikakuvunja kiuno kakuvunja na miguu. Mimi leo nakukata mikono na kuwa kama nyoka.
Naomba unisamee mimi. Nisamee na kuomba. Niko chini ya miguu yako. Haina haja ya kuniadhibu.
Sina msamaha na wewe. Sina msamaha na wewe. Kwanza haya magongo yenyewe lete.
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia, kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga, Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana. Kilema, ila moyo bado unaota. Nimechoka kuuliza kwa nini mimi, nimechoka kulia